Kaka, umeamua kabisa mimi kuninyima kazi, si ndio?
Mdogo wangu, si ya kwamba mimi nashindwa kukupa kazi, yaani tuseme kwamba ni mautaratibu tu ya kiufundi yalishindwa kukaa vizuri, ndo maana ukaona kwamba kama nimeenda juu kwa juu.
Nimejisikia vibaya kweli kwa sababu ulivyoniambia vile kuna karoho kama ka imani kalikuja.
Nitakutafutia kazi nyingine ambayo yani wewe usiamini utaifurahia.
Salama jamani.
Salama ndugu yangu, vipi?
Safi, wazima kabisa.
Salama, mautaratibu.
Tupo. Tunawahi majukumu kidogo hapo mara moja. Naona mmeamua kupoa hapa.
Lakini bwana Adeli, nakuomba kidogo.
Naam.
Pole lakini kwa mautaratibu ya kukusumbua.
Wala hakuna shida.
Sasa mimi nataka niongelee kwenye kipengele cha rafiki yangu. Rafiki yangu wa karibu ambaye tulikuwa tunasaidiana kwenye shida na kwenye raha vile vile, aitwaye Hakunaga, mdogo wako. Unajua kifo kile kimenichanganya sana mimi, yani paka yani nashindwa kabisa, ninapowazwa nashindwa kupata jibu hata kidogo. Nimeamua nikuulize wewe ndugu yangu, pengine unaweza ukanifafanulia mautaratibu yalivyo. Hivi kifo kile amekufa kufaje labda? Kwa maana hata kuumwa tu hakuumwa mtoto wa watu, hata kuona tu kwamba amehangaika kupelekwa kwenye hospitali hakuna. Unaona? Yaani ndo ninapojiuliza ndugu yangu hapo. Pengine sasa wewe kwa sababu ndo ndugu sasa, je, labda umepata sununu sununu au taratibu zaidi za kifo chake?
Hivi umetumwa eh? Nakuuliza wewe umetumwa?
Mimi sijatumwa.
Unaniletea drama mimi, si ndio? Nakuuliza unaniletea mimi drama?
Wala hata sipo huko, lakini nataka kujua tu, ndo maana nakuuliza.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mjomba wangu Naga alikuja na kuniuliza. Tena aliniita nyumbani kwake. Aliniuliza kuhusu hilo swala unaoniuliza wewe. Kwa sasa nahisi wewe umetumwa na mjomba. Umetumwa kabisa.
Mimi sijatumwa kwa chochote.
Mimi sio mtu wa kuniingia ingia.
Mimi sijatumwa kwa chochote.
Sio mtu wa kuniingia.
Oya bwana.
Elewa vizuri, mimi sio mtu wa kuniingia ingia, umenielewa vizuri?
Nisamehe bro,
Sawa basi nisamehe.
Wewe unahusika nini kwenye familia yetu?
Mimi sihusiki kwa chochote.
Sasa kielele kinachokufanya uje uliza uliza maswali kama wewe.
nisamehe bro.
Yule ni kama rafiki yangu tu, ndo maana nataka kuuliza.
Niache kwanza.
Sawa.
Basi nisamehe ndugu yangu.
Niache kwanza. Niache.
Subiri bro.
Wewe unanijua ni vizuri?
Sikia,
Unanifahamu vizuri?
Basi yameshaisha.
mimi nitaongea naye bro, wewe nenda.
Usiniingie, mimi sio mtu wa kuniingia ingia.
Sawa, yameshaisha ndugu yangu.
Basi wewe ndio umehusika kwenye kifo cha mdogo wangu.
Nini? Mimi
Wewe nenda.
Nikikwambia kwamba wewe ndio umehusika kwenye kifo cha mdogo wangu.
sijahusika wala sihusiki.
Nige mdogo wangu mrudishe.
Mimi sihusiki kwa chochote.
Rudisha mdogo wangu.
Mimi sihusiki.
Wewe bro, wewe nenda bro.
Mrudishe mdogo wangu. Mdogo wangu yuko wapi?
Mimi sihusiki kwa chochote.
Si kwanza. Basi mdogo wangu yuko wapi?
Mimi sihusiki kwa chochote ndugu yangu, tusamee basi yaishe.
Wewe sikia bro.
Mdogo wangu yuko wapi?
Yameshaisha. Yameshaisha, nakuomba msamaha.
Namtaka mdogo wangu sasa hivi.
Adeli.
Nakuomba msamaha, yameshaisha.
Adeli.
Wewe ndio umemuua mdogo wangu mimi.
Mimi sijamuua ndugu yangu.
Kwanza.
Adeli sikia.
Usinifuate fuate, usiniingie.
Wewe nenda bro.
Mimi sio mtu wa kuniingia ingia hata siku moja, umenielewa wewe? Unanielewa?
Basi nimeshakuelewa, nimeshakuelewa baba.
Wewe nenda mwanangu, mimi nitaongea naye huyu. Na wewe bro unazidi bana. Wewe unaona watu, yaani hata joto la msiba halijakatika. Unaanza kuwauliza ulizia mambo kama haya yanahusika nini sasa?
Jamani. Kumbe wapo sasa binadamu wakorofi. Ndugu yangu nisamee. Lakini sometimes sasa hii ndo mikosi inaitwa. Hii ni mikosi.
Yaani umerukaruka leo nimekukamata. Ndo hapo utawasikia wale walikuwa wanasema mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Yaani wewe mtoto umeutaka wewe mwenyewe.
Bwana, usinicheleweshe. Mimi na safari zangu. Kwa hiyo naomba unipishe.
Sasa mimi nikupishe kwani mimi nimekuziba njia? Tumeitana hapa, tumekuja tukae tuongee. Sikiza nikwambie, mimi nilichokuitia hapa sio swala jingine, ni yale yale tu.
Unasemaje sasa?
Hivi wewe wazee wenzio waoni? Sasa mimi nitakupeleka wapi? Alafu sichokijua hivyo ulivyo, mimi sio vitu vangu. Sijui unaelewa.
Do. Kwa hiyo unavyoniona mimi unaniona kama nishazeeka eh?
Hivi wewe mimi niolewe na wewe mcheza mabao? Hivi unavyoniona mimi nalingana na wewe? Na unavyoniona mimi wa kudeti na wewe kweli?
Vitu vangu hivyo.
Tafuta wazee wenzio, wewe vipi? Hii damu mbichi babu itakuua.
Eti mimi mzee. Wewe wazee unawajua? Eh? Hivi ukiwekewa wazee wawili na mimi nikakaa, kweli mimi naweza nikatoka kama mzee? Wewe. Yaani usichokijua wewe ushakubali. Yaani wewe muda tu wa mipasi. Kazi unayo.
Mwanangu, nashukuru umekuja na shughuli zimepita salama. Na sasa hivi jinsi ya kumwangamiza Mayunga mimi na wewe hatuwezi. Yaani yote ni katika kumfanya awe na adabu kidogo yule mtoto. Wewe mwenyewe unajua kilichotokea, watu wanaamini kama tumemzika, lakini wewe mwenyewe si unajua kilichotokea. Kwa hiyo inabidi tuunde jeshi madhubuti la kumwangamiza Mayunga. Umenielewa? Mchanga wa kaburi usinitoe mimi kwenye direction yangu ya maisha. Kwa hiyo sikubali. Umenielewa? Kwa sababu mimi na wewe hatuwezi. Si unajua hatuwezi. Mayunga na babu yake wewe mkali sana, hatumuwezi kabisa. Kwa hiyo ndio maana ya kuandaa jeshi madhubuti ili tumdhibiti.
Mimi niseme nashukuru kwa mazungumzo yako. Na nimetoka na Manyele Sumbawanga kuja hapa kwenye msiba wa ndugu yangu. Hakuna siri tambua hilo. Lakini hata kama umeona kimya kimepita hapa, unaona tu niko kimya, niko kimya, hilo jambo lipo kichwani mwangu. Na kama ungechelewa wewe mama kuniambia, mimi ningekuambia. Sasa kama umeamua kwamba kuandaa jeshi madhubuti lililokuwa imara, sawa? Ni wazo moja zuri sana. Kwa nakuomba mama, simama hapo hapo kwenye hilo wazo lako. Ila tu isipokuwa tujitahidi tusikosee. Yaani safari ikiwa kitu kiwe
Moja kwa moja.
Hapa kupita watu mashushushu mashushushu.
Wakatusikia.
Ikiwa kitu
Moja.
kiwe kimoja na kiwe kitu kweli. Hakuna muda wa kupoteza sasa hivi. Piga moja bila kule.
Tusikosee kama mwanzo.
Tusikosee kama mwanzo. Na mimi nimehama na Manyele Sumbawanga kwa kina mzee Kafipa, walikuwa majirani zangu wananitambua vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nakuja huku makazi ambayo nimetoka muda mrefu, watu hawanifahamu vizuri, sasa hivi wamenisahau.
Ndio.
Ehe, wananihamisha makazi kisa mdogo wangu huko aliko huko sasa, kama kuipata pata akaipate pate huko huko aliko, kama kutulia akatulie huko huko aliko. Unanielewa mama?
Ndio.
Tafsiri ya haya yote ni kwamba lengo letu la mchanga wa kaburi lisipotee. Na mimi mama nilishakwambia kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega, tuko pamoja.
Ndio.
Mimi ndo Adeli mwanao, umenifundisha wewe kila kitu mama.
Nakuamini mwanangu.
Nikisema mama kutotoma.
Unaona umekuwa mpweke sana hivi.
Yaani sana mjomba, sana.
Na unajua mimi kipindi kile kunaga alikuwa ananiambia sana, bana mimi bana rafiki yangu Mayunga yule sijui nini shida sijui kufanyeje. Shida kidogo hapa niko kwa Mayunga sijui nenda kwa Mayunga.
Mjinga huyu huko aliko. Kwa hiyo wewe, yani alikuwa anakuelekeza sasa ambavyo tulivyokuwa tunafanya.
Sana amenishirikisha mambo mengi sana. Sasa mjomba, mimi niende kwenye point, lakini naamini katika watu ambao kama Mwenyezi Mungu mwenyewe Ingetoka sauti huko wakasema jamani, kila mtu amchague mtu ambaye anampenda nimrudishe. Huo ungekuwa namba moja kwa Sana.
Ningelikuwa wa kwanza. Ningelikuwa ka first one kama wanavyosema. Yaani ningelikuwa wa kwanza mjomba. Kwa sababu yani hakuna asiyefahamu mambo tu ambayo tulikuwa tunayafanya mimi na yeye. Yaani sasa hivi yote yanaongelea moyoni hapa. Hakuna namna. Sasa kama Mungu na yeye kaamua kumchagua wa kwake, hakuna shida. Ndio utaratibu yalivyo.
Sasa mjomba, mimi nikuja hapa, ujio wangu ndio nileta hapa. Kuna kitu nataka nikuulize.
Kuna changamoto gani tena mautaratibu ya huko tena na wewe mjomba?
No. Sasa hivi mjomba, hivi kifo cha Kunaga kipoje? Yaani mpaka nafikia anapata mauti. Hakunaga alipata na nini? Yaani kitu gani ambacho kimesababisha mauti wake? Kwa sababu wewe ndio rafiki yake wa karibu. Kwa sababu mimi leo sijui kama alikuwa anaumwa, kama Hakunaga alipigwa magongo, Hakunaga kwamba aligumiliwa mwizi. Yaani sijajua tu mpaka leo kufika mimi mpango anafariki, sijajua kilichomuua ni nini. Lakini nikasema ana rafiki yake namba moja. Ana rafiki yake kila kitu, rafiki yake kama beti na simu. Sio umeelewa vizuri? Kama nguo na binadamu. Hivi vitu haviwezi kuachana. Kwa hiyo mimi mjomba, najua kwamba baba nimefika, lazima utanipa jibu ambalo liko sahihi. Nitapata chanzo. Nikasema
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Mimi sihusiki kwa chochote, wala sina nafasi ya kufafanua mambo yenu. Mjomba, kama umetumwa, naomba urudishe salamu huko huko. Yaani kama mpo wako amekutuma kwangu mimi kwenye nyumba yangu hii, mimi sitaki kuhusishwa kwa chochote.
Mpango gani sasa? Nani?
Sitaki kusikia hata kidogo. Mjomba wako Adeli
Kafanyeje?
alinikuta na Diata. Bahati nzuri nikataka kujua tu, yani nikamuuliza swali kama hilo hilo lilo niniuliza. Matokeo yake akataka kutoa karo kangu, akataka kuondoka nako, akataka kupita nako. Light asingelikuwepo na nili Diata, kangelikuwa kalishatoka, maskini wa Mungu. Ndio maana sasa hivi sitaki kuongelea mambo ya mpo wako. Ukitaka kujua majibu nenda kamuulize dada yako.
Lakini mjomba, lakini
Lakini sio lakini, unyamaze hivyo hivyo kama nilivyokunyamazisha hapa. Hakunaga yani kifo kile amekufa kufaje, kwa sababu ni sawa na kwamba unanibambika makesi ambayo hayanihusu. Majibu yale mjomba, nenda kwa ndugu zake, nenda kwa dada yako, nenda kwa mdogo wake kamuulize. Sina mjadala tena. Mambo taratibu gani hayo nakuja kuniuliza mimi mambo ya nani?
jamani.
Fulola huyo.
Mambo poa,
Poa, mambo. Mautaratibu safi.
safi tu. Nimetoka dukani kwako hapo, naona pamefungwa leo, kuna nini?
Yaani ni kweli mimi nilishafunga pale kutokana na mambo ambayo yalijitokeza, nikaamua kurudisha kimlango kwanza.
Basi hongera sana.
Mimi nashukuru, lakini sasa hivi yani nina biashara nyingine kabisa.
Biashara gani tena?
Sasa hivi nakusanya maskrepa mtaani. Ukisikia kanyimbo fulani kanaimba sikrepa kwa chuma, sikrepa kwa chuma, lamba lamba chabunonu.
Wewe naye.
Vipi kaka?
Salama.
Salama.
Ah, fresh kabisa.
Sawa sawa.
Mambo dada.
Poa, mambo.
Upo poa eh?